We guys, story time. Leo siku imeanza na mambo mengi. So, I woke up in the morning after doing my morning routine nini nini, I said let me check my email. And the first email that I got, nimeambiwa nimequalify ku get the blue badge ya TikTok. I was excited, nikatumia my manager. My brand manager was so happy, akaniambia, "Hey, congratulations Mama Calvin, you've really pushed this brand, you're working hard, I'm happy for you. 2026 will be big, more brands, more nini, more nini." So we were just happy. You know how managers can be excited when you make a milestone in this industry. Then akaniambia, ehe, so what's the next step ndo tupewe verification badge? Nikamwambia kuna form imetumiwa hapa, acha ni fill, nitaku update. Dem akafill form. After filling the form nikatextiwa WhatsApp ati, "Oh, this is TikTok helpline. Will you kindly share the code that tumetuma kwa email fulani." Nitawekea screenshot kwa hii email. Ai, the first red flag, hiyo email hata si yangu. Then immediately waka resend another message with the correct email, sasa email yangu. Kwanza silianza kukaa fishy from hapo. Ai, nikasema tu, ai suru, let me give it a shot, but instincts zangu kidogo zilikuwa zimeanza kukataa. Si nikamwambia, ai, why am I supposed to share the code here in WhatsApp? I don't think it's safe, blah blah blah. Akaniambia, if you have trust issues we can cancel the verification process. Hey, tena niko zile za hey, verification tena iende. Nikasema sawa, acha tu nikutumie, cause nilijua kuna kwanga na ile code ya email na code iko kwa namba. Si nikampea hiyo code ya email. After kumpea akaniambia, oh, you have sent another code to your SMS ama ni WhatsApp ya hii namba ni nini, could you kindly share? Hey, nikasema huyu anataka kuninyang'anya account mapema hii haiwezi. The way I've struggled to grow that account, matusi za hizo clock up vile ni moto, content nimewapea huko for 3 years ama ni 4, alafu account yangu iende hivyo hivyo, haiwezi. Tuma ile code ya email. Sasa nitisha code ya message, niko zile za hey, hii haiwezi. Nikaingia Google nikasema what's the official TikTok sijui email, what's the sijui should TikTok ni nini. So I started to research for more information about the TikTok verification. Hey, ikaniambia hapana. Alafu code TikTok imenitumia kwa message imesema never share this code. So I feel like hawa ni watu in-house. Juu akisema tu nimeresend code na the same same number yenye inanitumia code ni namba huwa inanitumia code normally anytime natry kufanya kitu kwa TikTok. So si nika research nika learn that verification ya TikTok haikujangi kwa email, itakuletea notification hapo kwa ni inbox, kwa inbox ya TikTok itakuletea hapo notification kwa TikTok page yako. Hey! Kidogo kidogo tu akaunti yangu iende. Nikamwambia, oh, unataka kuscam nani? Unataka kuchukua akaunti ya nani? So akaanza kujifanya ndwazi. I think akaanza kunitumia ile automatic message. Thank you for contacting sijui nini nini will help. Nitawekea hiyo screen recording, but we after kumtumia the verification code ya email nikamtumia, nikaenda nikacheck devices zime log in kwa TikTok yangu, nikaona device yake iko added iPhone 11. So ni iPhone yangu 16 Pro Max na iPhone yake 11. Nikajua hapa kinataka kuibiwa. Nikamlog out teke sha. Alafu akakuja akaniambia sasa ndio nitume ile ya SMS. We, this is just for you ndio ujue venye kunaendanga. Usitokwe account manze, na venye kugrow account si rahisi. We, I hope umelearn one two. Account yako isiibiwe na nimekuchanua hapa. We.